Hakika nakumbuka hii siku. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakukumbuka sana Jimmy, na ninakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Kila nikikutazama kwenye mboni ya macho yangu, siamini kama safari ya penzi letu imeishia hapa. Natamani sana tuendeleze historia ya penzi letu. Jimmy, wewe ni mwanaume muhimu sana kwenye maisha yangu. Ulinifundisha vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa nilikuwa nakuomba utafute tu mwanamke mwingine wa maisha yako. Mimi sio mwanamke wa maisha yako.
Nisikilize Mariamu. Nadhani kwa upande wako unaweza ukawa unaona unachokizungumza upo sahihi, lakini kwangu mimi hapana, sioni kama upo sahihi, kwa sababu unakuwa kama ni mtu ambaye umekata tamaa. Lazima unafahamu kwamba mapenzi ni hisia. Kwa hiyo kupenda sio rahisi kiasi hicho kwamba uniambie nitafute mtu mwingine. Hapana, mimi nakupenda wewe, mimi nakuhitaji wewe, sihitaji kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ukizungumzia matatizo, mimi nadhani matatizo kila mtu anayo, japokuwa kila mtu anayo ya kwake. Mbona unacheka tu wewe? Hivi unaweza ukaniambia nini kimekufurahisha sana?
Basi tu yani vile naona maji, yani mpaka na mawimbi.
Mimi naona kilichokufurahisha zaidi kubebwa. Yaani ulivyobebwa hivi wewe kwako. Ila nikikushusha ujue zamu yako. Wewe nini wewe? Au nikushushe kabisa?
Sitaki. Sitaki.
Sawa, ila lazima unibebe leo, yaani siwezi kukubali. Sawa?
Ehe. Wewe umechoka?
Unataka nichoke?
Ninakuuliza.
Yaani wewe,
Kama umechoka. Ukichoka niambie nikubebe.
yaani hata nikubebe wiki mbili yani. Huko tu mgongoni kuchoka hiyo haipo. Sasa sio ndio jilegeze hivi mkaa vizuri muone kwanza.
Basi basi basi.
Nikushushe.
Unaponisimanga sasa.
Au nikushushe.
Usinishushe.
Nikupeleke kwenye maji au?
Twende. Twende hadi kwenye zile meli kule unipeleke.
Yaani nikupeleke kwenye zile meli?
Ndio. Yeah. Alafu tusiende na boya. Twende hivi hivi tuogelee. Nitakufundisha.
Kwa hiyo leo hii wewe ndo unanifundisha mimi kuogelea.
Eh, umeona unaogopa.
Nahisi nina mkosi haya mabalaa, nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka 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 heka. Kweli pesa ina nguvu tena, kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia, pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Heka, heka. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Heka, heka. Hata baba yangu sikuoni, mwanao nadhalilika. Heka, heka. Serikali yetu iko wapi? Hai.
Najua na wageni lakini sijajua kama ni nyinyi. Kumbe mmeshafika. Basi tunaweza tukaenda.
Nimegundua nimefanya kosa kubwa sana kukaa mbali na wewe, na najutia kwa yote niliyokufanyia. Jimmy, wewe ni mwanaume wa pekee sana kwenye maisha yangu. Ulinionyesha upendo ambao siwezi kupata kwa mwanaume mwingine. Narudi tena kwenye mikono yako, naomba unipokee. Samahani sana Jimmy, najua hutaki kabisa hata kunisikiliza, ila nilikuwa nahitaji sana msamaha wako. Nimekaa nimefikiria, lakini nimeona bila wewe mimi si chochote. Nilikuwa nahitaji sana msamaha wako, naomba unisamehe. Najua nimekukosea vingi sana, na sisi ni binadamu, tuna mapungufu yetu. Hata mimi pia na mapungufu yangu pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielewe, wala unipe nafasi nyingine, tuwe kama zamani.
Hivi Mariamu, Jimmy unayezungumza naye ni mimi au kuna Jimmy mwingine? Manake mimi nakumbuka kuna siku moja tu nilikuwa nakufuata ukafika kwenye nyumba fulani hivi. Baadaye nadhani ukaingia pale. Unakumbuka ile siku wewe umesema mimi unijui? Sasa inakuwaje leo hii unazungumza na mtu usiyemjua?
Naelewa unavyojisikia, najua nimekudhalilisha sana, nimefanya vingi sana, lakini nimekaa nimetafakari, nimeona bila wewe mimi si chochote. Nimeshindwa kabisa kumove on. Naomba unielewe tafadhali.
Unajua wewe ushaniona mimi mjinga sana. Na huenda kweli mimi nikawa ni mpumbavu kabisa, sio mjinga tu, lakini kwa sababu ya upendo wangu ninaokupenda wewe. Yaani kuna wakati najiona mpumbavu kabisa. Wewe huwezi mimi kuniaibisha mbele ya watu. Useme wewe unijui mimi. Umenipuuza afu leo hii kirahisi tu kabisa unakuja unaniambia maneno. Unajua najiuliza maswali mengi sana lakini nakosa majibu. Kwani unahisi umesahau nini kwenye maisha yangu ambacho unataka uje ukimalizie? Unataka uniue kabisa, si ndio? Unataka uniue?
Nakuelewa. Na ndio maana nimekufuata hapa ili tuweze kuyamaliza. Naelewa jinsi gani unajisikia. Na ndio maana nimekuja hapa ili uweze kunisamehe. Najua nimekosea vingi sana.
Ungekuwa unajua ninapojisikia, usingekuja kabisa mbele ya macho yangu mimi. Kwa sababu mimi sitaki kukuona, sitaki kukusikia, yani sitaki kukumbuka chochote kuhusu wewe.
Alafu unakuja unaniambia eti unajua ninavyojisikia. Wewe unajua ninavyojisikia mimi?
Jimmy, tafadhali, naomba usinifanyie hivyo. Najua na machungu kwenye moyo wako, lakini naomba angalau uweze kunipa nafasi.
Mimi usiniguse bana. Unajua nyinyi wanawake wa kizazi mnadhani urembo ndo kila kitu, lakini haiko hivyo. Huenda kweli ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mrembo, lakini ninachokihitaji kwako mimi sio muonekano wako, sio huo urembo wako. Mimi nilikuwa nahitaji kile nilichokuwa nimekiona kwenye akili yako. Vipi sasa kama hakipo tena?
Tafadhali Jimmy.
Naomba uniache Mariamu, kwani lazima uniguse, lazima unishike? Eh?
Nakuomba uweze kunielewa. Tuwe kama zamani. Jimmy, tafadhali.
Nisikilize. Hata saa mbovu kuna wakati inakuwa sahihi. Kwa hiyo sitaki kuendelea kuwa mjinga juu yako. Sawa? Unanielewa vizuri?
Jimmy, naomba unipe nafasi. Una jinsi gani nimejirekebisha. Naomba uweze kunipa nafasi ya mwisho.
Mjirekebishe. Basi itakuwa ni vizuri ukianza ukurasa mwingine, lakini sio tena na Jimmy, sio?
Tafadhali usiondoke.
Nina mkosi hayo mabalaa, nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka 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 heka.
Dada samani,
Bila samani.
kama nakufananisha
Unanifananisha na nani?
unikumbuki?
Hapana. Kwa hiyo tuishi kukutana nao.
Hata hizi nywele.
Wewe ndio ile siku umekuja nyumbani kwa James eh? Nimesha kukumbuka tayari.
Ndio mimi.
Niambie. Mwanamke mwenzangu.
Wala sijakusimamisha kishari. Madam, mimi sijui mahusiano yenu yana muda gani. Lakini toka ile siku niliamua kuwaacha. Kwa hiyo kama unampenda sana James, endeleeni tu na mahusiano yenu.
Sawa, haina shida. Madam umeniambia, mimi nimekuelewa. Lakini kama unaweza ukabadilisha mawazo kuwa naye ni sawa tu, kwa sababu mimi hata pia sipo naye. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sina shida, mrudie tu, maana mimi tayari nimeshamalizana naye.
Hapana. Yalikuwa hayo tu. Asante kwa muda wako.
Sawa, tutakie siku njema.
Kama hataki wewe achana naye. Sasa wa nini wewe unafikiri huku ni Kariakoo? Bei ambayo mimi nilizipanga ndio hizo. Sasa yeye kama anataka ajipangie mwenyewe, achana naye babu, usimbembeleze. Biashara hizo unajua. Mimi sitaki kufagilia mambo kama hayo bwana. Hasa wa nini? Wewe ngoja kwanza kwa kata simu yako kwanza usinisumbue na wewe.
Shem, mambo.
Mambo ya nini? Wewe naye vipi?
Shem, usitumie hasira.
Nisitumie hasira, unataka nitumie nini? Mikono au?
Nimekuja tuzungumze.
Uzungumze na nani? Kuhusu nini?
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa, nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka heka Wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia, pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Hata baba yangu sikuoni, mwanao nadhalilika. Serikali yetu iko